Deputy President William Ruto blasted those calling for a referendum to scrap the positions of nominated legislators and MCAs. Well, Ruto says the Constitution is a supreme law, not a document to be patched up at anyone's convenience. The Deputy President, who toured Marakwet region in Elgeyo Marakwet County, instead told leaders to focus on developing the country.
Katiba tuko naye ni katiba mpya. Tunataka tutekeleze katiba iliyoko kwa kikamilifu, ndio tuweze kupata nafasi ya kujua baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 7, tujue ni sehemu gani iko na matatizo, na kama matatizo haya hayataweza kutibiwa kwa njia ingine yeyote.
We are not sure yet what kind of amendments are required. Na tusianze kuweka katiba viraka viraka, kwa sababu hata nguo, ukinunua nguo mpya uanze kuweka viraka, hiyo nguo utaiharibu.
Hii ni the first 3 years ya implementation. Tushikane pamoja kwanza, tuhakikishe counties imesimama, transition imefanyika, ndio wakati tunasema tubadilishe, tujue kila kona ya katiba inaonja namna gani kabla hatujabadilisha.